Mambo vipi? Mimi naitwa Stewart George. Kwenye exclusive interview leo niko na mwana wanamuita Gude Gude, moja kati ya msanii ambaye ameweza kufanya video yenye utofauti sana, video yenye kuvutia, lakini vile vile unaweza ukajiuliza ni budget ya kiasi gani ambayo ameweza kutumika katika wimbo huu. Wimbo una zaidi ya dakika 17. Kiukweli nimevutiwa pia na mimi kuitazama hii video. Acha tupige naye story tuweze kujua mambo kadhaa ambayo yanapatikana katika wimbo wake. Kwa majina mzee wanakuita nani?
Kwa majina mimi naitwa Gude Gude.
Natamani kujua we ni msanii kutokea wapi?
Mimi msanii natokea mkoa wa Shinyanga huku.
Kwa hiyo unafanyia mziki wako ukiwa Shinyanga.
Nafanya muziki wangu Shinyanga, ila mimi niko maeneo ya Kahama hapa Segese.
Wimbo wako unaitwa Tunginaga Nse, maana yake ni nini?
Tinginagase. Yaani maana yake Tinginagase kwa Kiswahili yani tikisika ardhi. Tikisika ardhi. Yaani maana yake kwenye kutikisika ardhi ni sawa na kwamba nilikuwa nazungumzia kwamba ni sawa na ngoma ya jeshi. Maana yake kila sehemu ambako wakipita wanajeshi kuna kuwaga kama na mtikisiko hivi kidogo, maana zile nani wakianza kwa mfano kama wakiingia kazini, kwa hiyo zile mashine ndo zinatikiza, yani zinatikiza ardhi. Kwa msemo mwingine wa Kisukuma kuna hii sio naihitaji hii inayopitaga hii ardhi, na ikipita ardhi lazima inani tikisike, tetemeko la ardhi ya.
Tetemeko. Video yako imenivutia sana na umetumia ubunifu mwingi sana. Tunaona helicopters kule ndani, watu wengi sana, mavazi. Sasa nimejaribu kujiuliza imegharimu bei gani, maana video ina dakika 17.
Gharama nilogharamia hapo, tukianzia kwanza mama desert, kwanza mavazi waliokuwa wamevaa, gharama yake inaingia 500,000, ya zile suruali kama suruali. Tukija upande wa t-shirt zenyewe zilichukua kama 400,000 na kitu. Na nikiingia sasa kule chini sasa kule miguuni, zile viatu bara nilienda kuvichukulia pale mjini nani hapo na nini Mwanza hapo, zenyewe nilitumia gharama kama 750,000.
Kwa hiyo video kwa pamoja itakuwa imegharimu kiasi gani?
Video kwa ujumla kabisa, na nikihesabu jumla na ile ya kushuti ile nani director, gharama yake inafika kama milioni 3 na
Sababu zipi basi zimekupelekea kutengeneza wimbo wa dakika 17?
mfumo wetu sisi wasanii ambao tunaimbaga nyimbo za asili mara nyingi yani zinakuwa tu ni za Wasukuma kama Wasukuma, ila mimi nilibuni hiyo mbinu kulingana kwamba jinsi Wasukuma walivyo, nataka sasa ni tuanze vitu vyetu vile vinatembea mpaka maeneo mbali, ingawa tunaimba Kisukuma ile, ila zile tu zinatembea kwa mfano kama zile mazingira, kwa mfano ile location ile ya kushuti na jinsi madancers walivyo nani jipanga, na ndio maana nikasema kwamba na mimi ngoja kwanza niingie ingiemo japo kidogo, ila na mimi itakuwa kama mwanzo wangu wa kuanza kuingiamo ili kusudi na mimi nijulikane kwamba na mimi maki ukiingia kama Dar es Salaam, mikoa hii mikubwa, muziki zetu ya Usukuma inakuwaga sana ni hafifu sana. Sasa ndio maana nikabini hiyo mbinu kwamba ili na mimi niwe kama kwa mfano hapo Dar es Salaam, hata kama wasisikie Kisukuma changu na maanisha nini, ila wao tu wanaitazama tu kwa nani ile video.
Unadhani kwa nini mziki wenu haujapewa sana nguvu Dar es Salaam na mnafanya poa mikoani? Nguvu yenu iko kwenye nini zaidi kimuziki?
Nguvu yetu kwa mfano nikianzia kwa mfano sisi kama sisi wasanii tunaidharau. Cha kwanza kazi yetu kila ukiongea na msanii wa mziki wa asili, ukitaka kwamba mziki wake yani tunaona kama ni kitu tu cha kawaida sana, yani tunachukulia tu kama kitu tu cha kawaida sana, yani kitu cha chini sana. Yani kama unavyojua tu kaka, Wasukuma tulivyodharaulika. Kwa mfano kama ukiingia mjini Wasukuma kama nini ndio hivyo, ina maana sisi Wasukuma tuko chini sana yani, na sijajua sababu yake si ni nini pale. Kwa hiyo na ile tu kuimba wimbo wa Kisukuma inakuwa tu kama mtu fulani, yani sijajua tu, yani kiufupi tu sijajua si kwa nini sio Wasukuma yani tunadharaulika kiasi hicho.
Kwa hiyo una ngoma ngapi umeachia mpaka sasa hivi?
Yani video nilizotoa zipo nyingi sana zaidi ya 10 na kama ushaona huko kuna wimbo wangu unaitwa Mwanamaji Aliwa, kuna wimbo wangu tena pia unaitwa Shemeji, kuna wimbo wangu pia Mama Neema, kuna wimbo wangu tena Imaga Dunia Nike, manake si dunia simama nishuke, na wenyewe pia huko upo mtandaoni.
Natamani kujua changamoto gani ambazo unakutana nazo kama msanii wa mkoani na una mashabiki wengi ambao wanahudhuria show zako.
Changamoto ni hizi tu ndogo ndogo. Kwa mfano mkiwa mnaenda kama kupiga show sehemu fulani, sisi mara nyingi usafiri wetu unakuwaga ni kutembelea kwenye makenta fuso. Sasa changamoto tunayopata pale, mziki wetu yani kwa mchana hauwezi ukatembea kwa mchana kwa kuwa kwamba uko na gari ambayo hairuhusiwi kubeba watu. Ina maana itakuwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Ikifika sehemu fulani, kwanza mnaenda kwenye sehemu kwenye kulala hapo, maana sisi kikundi chetu unaweza ukakuta mimi kwa mfano kama mimi na watu 70 na kitu. Sasa mkifika sehemu kwenye magesti kulala pale, wakati mwingine unawaambia kwamba kulala jinsia moja hairuhusiwi. Na ukiangalia jinsi hivyo, kwa mfano kute geti na gesti na vile vyumba vina 5,000 5,000. Sasa pigia mahesabu 5,000 5,000 mara 70, na unaona wakati mwingine tu tunakuwa tunawaomba hivyo hivyo, tunaenda kuripoti kwenye vyombo vya ulinzi hapo, mnawaomba tu kama kuwaomba, mnaandikiwa nani kibali, mnalala kwa wawili wawili, watatu watatu. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kaka, na sisi tunaomba kama vipi, maana kila kitu sisi tunafuatilia. Kwa mfano mkiwa mnataka kupiga show lazima muone na afisa utamaduni. Kwa hiyo hicho ndio changamoto zetu sana sisi wa muziki wa asili, na ndio maana sisi hatutembeagi sana kufika kwa mfano kama kwa Dar es Salaam huko, kwa kiufupi tu siwezi nikafika kule, maana ni ile tu. Kwa mfano mkikuta kama maaskari wa usalama nani, ina maana watakuwa na maswali mengi sana kwamba hii ila msanii gani kwa mfano huyu anatembea kwenye hizi gari na wakati gari ni za mzigo. Kwa hiyo hilo ndio changamoto ambayo tunazipitia kaka, kwa mfano, na ndio maana show zetu tunakuwa tunatembea sana usiku, haturuhusiwi kutembea sana mchana.
Mbali na show ya muziki, kuna kazi nyingine ambayo unafanya kukuingizia kipato, kuweza kutoa video za zaidi ya milioni 3 na ama
Hapana, tofauti na show. Kwa mfano sisi show zetu sema kwamba kwa huku kwa Wasukuma huku ndo tunauzaga sana huku show zetu. Kwa mfano unaweza nikaandaa show nikapiga milioni 3 na nikapiga milioni 4, tunapiga mpaka milioni 5 kwa kiingilio cha shilingi 1,000 moja tu ya Tanzania hiyo. Ila mkiwa wasanii wawili mkijichanga changa, mkiwa wasanii wawili ndo mnapiga show kwa shilingi 2,000 2,000. Na maana show ikiingiza watu kama 5,000 hivi mtakuwa mko kwenye milioni 10 na
watu zaidi ya 5,000 wanaingia kwenye show.
watu zaidi ya 5,000 kwenye show tunapataka kaka, ila wakati mwingine unapigwa dolo unapata kama milioni 2, milioni 1. Kwa mfano ukiwa na kampuni kubwa ukipata milioni 1 ni sawa kama umepigwa dolo sana, maana watu uko na watu wengi, ina maana yote itaishia kwenye matumizi, yote utabakiwa kama na 300,000 tu na kitu. Ila upande wangu mimi sijawahi kupiga show nikakomea milioni 1 au milioni 1 na kwa mfano nikipigwa dolo sana ni milioni 2, milioni 3 ni kawaida, milioni 4 kwa kwenda mbele sasa huko, ila mimi nakomeaga milioni 5, sijapita hapo kwenye milioni 5 hiyo.
Sawa sawa. Basi wito wako kwa serikali ni nini sasa?
Wito wangu kwa serikali, nilikuwa serikali naiomba na sisi, japo wanasemaga kuna BASATA, hii BASATA sema hii BASATA ina kwa wenzetu, lakini wale wa Bongo Flava ndo wanaifaidi sana, lakini sisi kwa huku Wasukuma ukikuta kama muziki wa asili msanii aliyojiunga na hiyo nani BASATA ni wachache sana, na labda nikisema tu kabisa ni hawapo. Kwa hiyo na sisi kwa tunaomba sisi kama sisi wa muziki wa asili na penyewe pia tu wa uboreshe mziki wetu ili tuwe tunatembea huru. Kwa mfano ukiangalia kuhusu mapato ya kulipia ushuru wa kupiga show mwenyewe pia tunalipia, hamna shida. Kuonana na afisa nani maafisa usalama hawa wakuja kuwalindia show yenu kusudi malize salama, na penyewe mnafuata kila ngazi, kila hatua mnaifuatilia, mnalipia tu kama kawaida. Ila sasa ule sasa mziki wetu ili kusudi na wenyewe uwe na nanili, kwa mfano uwe na umo kabisa ndani ndani kabisa ndani ndani, ndo hatuja nanili sana, yani hatujapewa kipaumbele sana hicho. Sikuwa tu tunaiomba sisi kama sisi serikali ijaribu tu na sisi kutuelewa kwamba na sisi tupo, lakini japo hatujavuma sana ila
Amvumi lakini mmo. Bana, sawa. Tunashukuru sana kwa muda wako.
Sawa sawa kaka, nilikuwa naomba sana msapoti kazi yangu, na pia kuna kazi nyingine ambazo naziandaa tena niende kuzitoa na zenyewe pia naomba sapoti yenu kusudi na mimi nitambulishe huko huko kwa mikoa hiyo ya Dar es Salaam, Singida, wapi kule, nilikuwa naomba sana.
Alright. Subscribe YouTube channel ya Global TV Online ili uweze kupata exclusive kama hizi. Mimi naitwa Steve George, Instagram natumia official Steve George. Mpaka wakati mwingine, thanks for watching.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje?
Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.